Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Sayyidi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau karaha al-kafirun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir وتمم بالخير يا فتاه يا عليم وبك نستعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، karibuni ndugu zangu katika channel yetu ya Fundi Jabir Online TV. Leo bimashiatillahi taala tunaendelea na somo letu la NAHWU na kitabu tunachotumia ni Matnu Ajurumia, na tuko katika somo la 18, babu al-istithnai. Anasema wa hurufu al-istithnai thamaniyatu, na herufi za istithnai ni 8, idadi yake ziko 8. Neno istithnai manake ni, unaweza kusema kutengua au kutenga, bi maana baada ya hizi herufi kile kinachotajwa manake kimetengwa, yani kimeondolewa, si katika kitendo labda kilichofanywa na yale maelezo au ile sentensi iliyotajwa nyuma ya herufi hizi. Bi maana baada ya hilo neno basi yule atakayetajwa basi huyo ameepukana na yale yaliyotajwa nyuma. Kwa herufi zenyewe anasema wahia illa wa ghairu wa siwa wa suwa wa sawaun wa khala wa ada wa hasha. Hizi ndio herufi za al-istithna. Falmustathna bil illa, na mustathna manake yule aliyetajwa baada ya hizo herufi. Kuna istithnai na almustathna. Kwa hiyo hizo adatul istithnai zilizotajwa hapo, zikitajwa hizo herufi, basi lile jina litakalotajwa mbele basi huyo ndo anaitwa almustathna. Kwa anasema almustathna bil illa yunsabu idha kana alkalamu tamman mujiban. Anasema mustathna bil illa, kwa illa yunsabu, anapewa irabu ya nasbu ambayo ndio daima ni irabu yake asilia. Yunsabu idha kana alkalamu tamman mujiban, ikiwa kama maneno yamekamilika. NAHWU mfano qama alqawmu illa zaidan, walisimama watu au wamesimama watu isipokuwa Zaidu. Qama fi'lu madhi, alqawmu fa'il, illa 'adatu alistithna, zaidan almustathna. Hiyo sentensi ya kwanza. Wa kharaja an-nasu illa amra, na walitoka watu isipokuwa Amri. Kharaja fi'lu madhi, an-nasu fa'ilu, illa 'adatu al-istithna, amra almustathna. Wa in kana al-kalam manfiya tamman jaza fihi al-badal, na ikiwa maneno sawa manfia yameingia ma nafyun, ma ile ya kukanusha kanusha kitendo kilichopita, basi yajuzu fihi, ndani yake ayo maneno kuwa na badali irabu manake, wa nasbu ala al-istithna, na kutia irabu ya nasbu katika ile ikitangulia adat istithna. Na mfano ma qama alqawmu illa zaidun, ma qama alqawmu illa zaidun wa illa zaidan. Umeona sentensi hiyo?
Hawakusimama watu isipokuwa Zaidu na Zaidi na Zaidi. Kwa hiyo ma nafi alqaumu fa'ilu illa adatu istithna Zaidu, nasema hapo Zaidan, hapo Zaidun, Zaidan hapo ni adatu almustathna illa adatu istithnai. Zaidun hapo albadalu, hapo Zaidu wa pili huyo ni badalu. Badalu nini? Badalul qaumu, pata irabu ya badali, badali ya fa'il ambayo ni qaum. Wa in kana alkalamu naqisan, na ikiwa maneno yamepungua, yana upungufu, kana ala hasabi alawamil, itakuwa katika ile, itazingatiwa jinsi ya ile imekujaje. Kwa mfano NAHWU, mfano ma qama illa zaidun, hakusimama isipokuwa Zaidun. Yani maana yake Zaidu ndo aliyesimama, bimaana ma nafi qama fi'lu madhi, alfa'ilu huna dhamiru mustatir, fa'ilu hapo ni dhamiru fichika, illa Zaidu, isipokuwa hapo illa Zaidu. Kwa hiyo Zaidu amebeba irabu ya fa'il. Wama darabtu illa Zaidan, na sikupiga isipokuwa Zaid, bimaana ma nafiyun na katika irabu darabtu fi'l wa fa'il illa Zaidan illa adatu istithna Zaidan, hapo Zaidu hapo ni maf'ulun bihi. Wama marartu illa bizaidi, asikumpitia isipokuwa Zaidi. Ma marartu, marartu fi'l wa fa'il illa adatu istithna bi ba'u alfu jarri zaidin majrurun bil ba'i. Kwa hiyo kama ilivyoelezwa hapo kwamba wa in kana al-kalam manfiya taman jaza fihi al-badalu wa nasbu ala al-istithna'i. Wal mustathna bighairi wa siwa wa suwa wa sawa'in majrurun la ghayr. Na mustathna akija mustathna baada ya hizi ada za istisnai ambayo ni ghairi wasiwa wasuwa wa sawa'in majrur la ghairi, zinakuwa irabu yake ni majrur, si vinginevyo, anapata jar. Wal mustathna, na mustathna akija bi khala, kwa maneno hilo khala wa ada wa hasha, hayo yanasema yajuzu nasbuhu, inajuzu, inaruhusiwa maana yake kuwekewa nasbu yake, wajarruhu na jari yake. Nao mfano qama alqaumu, qama alqaumu khala zaidan wa zaidin wa ada amran wa amrin wa hasha bakran wa bakrin. Kwa hiyo hizi tatu hizi bi khala wa ada wa hasha, hizi zinaruhusiwa kwa nasbu yake, irabu yake na jari yake. Inshallah taala kufikia hapa inshallah tutakuwa tumekomea kwa somo letu kwa leo. Biidhnillah tutakuja kuendelea na somo la 19, na usisahau kutuombea dua, kuweka comment, kusubscribe ili somo ziweze kufikia moja kwa moja, like, share, comment kama kuna swala lolote biidhnillah inshallah. Basi Ingia katika hapo katika ukurasa wetu utakuta namba zetu biidhnillah. Unaweza ukatutafuta kwa WhatsApp au kwa simu ya kawaida ukatuuliza chochote au ukatushauri chochote, na Allah jalla jalalu akuwafikishe na akujaze kila la kheri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.